Wakati wa makala maalum ambayo huangazia masuala ya kihistoria na kumbukumbu mbalimbali za kihistoria kutoka kwetu Tanzania na hata visiwani Zanzibar na nje ya nchi, kwa kugusia mafanikio na changamoto zilizopo katika historia inayojieleza wakati huo uliopita na sasa tulionao ukoje. Leo katika kipindi hiki maalum tutazungumzia swala zima la miaka 55 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwa kugusia zaidi ya waasisi waliounganisha muungano huo pamoja na vijana wakati huo walioweza kukushanya udongo huo ambao ulikuwa nao karibu ya viongozi hao kwa ajili ya kuchanganya na kuunganisha muungano huo wa Tanganyika na Zanzibar, na kuweza kuangalia jinsi ya maisha yao walionayo awali ya ujana wao na sasa ni watu wazima waliojaa na historia kubwa katika vifua vyao inayoweza kuwafunza vizazi vyetu tulivyonavyo nchini kwetu.
Sasa Zanzibar inafanya mapinduzi, tuko katika hali hiyo tunazungumza, bado tumo katika mazungumzo. Sasa Karume aliposema alipokubali, maana nilichomwambia Karume ni kwamba tazama Karume, hivi sasa hivi nimo na mazungumzo, nimemwambia Obote, nimemwambia Kenyatta kwamba wao watakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Sasa na wewe nakwambia kwamba mtakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Karume akaniambia hivi hivi. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi. Waite watu wa magazeti waambie sasa hivi niko tayari. Ndio. Na naendelea kusema, bila yeye ingekuwa hakuna Tanzania. I'm telling you the truth. Kama si yeye hakuna Tanzania. Si wale wengine walikataa. Si niliwaambia kwa nia hiyo hiyo moja. Na wakataa. So hakuna East African Federation. Lakini yeye nimemwambia ameitika hivyo hivyo. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi, waite watu magazeti. Na wewe ndio rais. Ndio. Ndio. Na Karume akitaka serikali moja. Sasa mimi nikasema ilikuwa matamko yale tuyafanye tarehe 17 March. Hatukuweza. Sasa naogopa mimi muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nauogopa kabisa. Kwa sababu ya hali yenyewe 312,000 na milioni 12. Naogopa kabisa. Naona afadhali niendelee na mazungumzo haya. Maana ilikuwa wakati mwingine tunafikiria yako karibu kabisa kabisa. Safari moja tumekwenda Nairobi tukadhani siku hiyo tuna draft hasa tutatoa communique ya kuungana. Kwa yako karibu lakini. Basi nataka tusubiri kusudi tutakapotoa tamko la muungano si ya Tanganyika na Zanzibar, lakini ya East Africa, angalau labda nchi mbili, nchi nyingine katika hizo, hasa Kenya, kwa sababu Kenya ndio mimi niliona ni key katika jambo hili. Haikuwezekana. Ilipowezekana ndipo tumetamka later na muungano tukafanya tarehe 26 Aprili.
Hii ni miaka 55 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kumbukumbu yake ikionyesha kuwa ni kusainiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume Aprili 22 mwaka 1964 mjini Zanzibar. Mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika Aprili 26 ya mwaka 1964. Sheria ya muungano ilitamka kwamba Jamhuri ya Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika zitakamilika kuwa ni dola ya jamhuri kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, jina ambalo lilibadilishwa Oktoba 28 mwaka 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 55 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Je, muungano huo umeleta matunda gani kwa waasisi hawa waliochanganya mchanga wakati wa ujana wao hadi sasa?
Basi serikali ifike pahali, nimeshasema hii si leo ya kwanza, nimeshasema serikali ifike pahali itutambue, at least kujua nini kinatusaidia, at least kujua wapi tunawaweka, at least kujua kazi gani tutawapa. Bado uwezo wa kufanya kazi tunao, hatuwezi kusema kufanya kazi kwa ngumi, lakini hata mikono huwezi kusema, hata mdomo hausemi, au macho hayaoni. Hakuna hata mmoja kati yetu sisi wane aliyepofua macho, na hakuna hata mmoja katika sisi wane alikuwa hawezi kwenda kwa miguu. Hakuna hata mmoja. Tunatoka Dar es Salaam to Dodoma masaa yanafika 6 mpaka 7 ndani ya gari, na tunafika wazima bado, na siku ya pili ukitutuma tunatumika. Basi at least tuweko katika maana kwamba na sisi tunafanya kazi ya kujisaidia maisha yetu na kusaidia vizazi vyetu na kusaidia, kwa sababu nimesema kwamba history haiwezi kubakia kama hatukuiweka. Nilishasema mwanzo, labda nilizungumza katika maana ya series Kueleza history itabakia baada ya kuiweka. Hawa wamechanganya udongo na Tanganyika na Zanzibar, wamefanywa nini?
Je, vijana tulionao sasa wanapatiwa mafunzo gani juu ya muungano huo?
Nashukuru kwamba kwa wakati ule Watanu na Afro Shirazi watoto walikuwa ni kitu kimoja. Wamedai uhuru, baada ya kupata uhuru ndio maana kuleta muungano. Tarehe 9 Disemba na tarehe 12 Januari ndio ilipatikana uhuru kule kufanyika kwa mapinduzi, tarehe 9 uhuru wa kawaida wa kura na kadhalika. Na nathubutu kusema kwamba mimi wakati huo nilikuwa nimo katika umoja wa vijana wa Afro Shirazi Party Youth League. Pia niliwahi kuwa katika umoja wa vijana wa Tano Youth League. Walikaa viongozi wawili wakasema tusaidiane vipi? Wakafika pahali wakasema lazima tuelewane yale yetu tulionayo, ndio maana muungano. Haizuru wengine wanajaribu kubias au kusema wanavyotaka wao wenyewe kwamba muungano hauna maana, hauna faida. Lakini unaposema hauna faida, kwa nini? Watoe zile sectors ambazo hauna faida. Sasa hiyo ndio problem tulionayo kubwa hivi sasa, mimi ninavyoona mie. Problem kubwa tulionayo hivi sasa, watu hawataki kujifunza kwa nini tumeungana na kwa nini tuna miaka hii sasa hivi. Na ni nchi pekee duniani iliyokuwa na muungano huu. Hakuna nchi nyingine duniani.
Na je, ipo haja ya kueleweshwa juu ya muungano huo na kuwatambua wahusika waliounganisha muungano huo?
Lakini mimi toka kwenye mifupa ya Afro Shirazi Party ndo CCM, wazee wangu walikuwa hivyo. Mimi bado naupenda mpaka leo muungano. Tangu tulipochanganya udongo mimi nilikuwa na miaka kama 15 na nusu, 16 kamili haijatimia bado. Na nilikuwa ndani ya gwaride la Young Pioneers, nacheza bado niko skuli. Ilivyokuja muungano tukateuliwa, tukaletwa hapa kuja kucheza gwaride. Alikuwa tunacheza gwaride. Kwa bahati nikateuliwa kuchukua udongo wa Zanzibar, na huyu bwana akachukua chungu, na huyu akachukua chungu, na mimi huyu akachukua udongo wa Tanganyika. Ndani ya kile kibuyu kikubwa udongo wa Tanganyika, kile kibuyu kidogo udongo wa Zanzibar. Na mimi nitoka Zanzibar ndo nikachukua udongo wa kwetu. Tukafika uwanja wa Taifa pale, tukampa marehemu. Huyu akatoa na mimi nikatoa, tukampa marehemu Julius. Ndipo alipochanganya na wale waliobeba viungo wa wanaume ndio ukatiwa ndani ya vile viungo, ikawa ndio muungano, ukachanganyishwa udongo wa Tanganyika na wa Zanzibar.
Kitu kinachotakikana na muhimu, kwanza kujifunza kwa nini wazee wetu walitaka muungano na maana muungano ni nini. Umenifahamu sio? Sasa mkishajua wazee wetu walitaka muungano kwa sababu nchi ya Zanzibar na Tanganyika ilikuwa ni moja. Basic history ndio inavyosema. Sasa kama hivyo ndivyo, kwa nini isibakie vile eze Tanzania? Lakini tunaiona katika hali halisi ambayo hata na sisi bado hatujafa. Tunadhihirika katika mabunge, tunakuja kuangalia namna hii collisions zinazoweza kutokezea za watu ambao wote ni matured, wanafahamu, wanaelewa na kila kitu, lakini basi for their own interest mtu anasema maneno ambayo hayajulikani mwanzo wala mwisho.
Hiyo ni picha halisia ya waasisi hao ambao walioweza kushuhudia udongo huo uliochukuliwa na viongozi majemedari na kuchanganywa kwa pamoja na kuunganisha nchi mbili hizo, ambayo kwa sasa inatambulika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani na nje ya nchi, wakati awali ziliunganishwa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Zanzibar.
Heshima tuliyo nayo chimbuko ni Muungano, Muungano ndiyo moyo, kiini cha mapatano.
Na sasa msikilizaji, ni kufahamishe juu ya watu hawa waliohusika kuchanganya udongo huo ambao ulioweza kuleta faida ya matunda ya muungano, na udongo huo uliwekwa katika mwembe unaosifika eneo la Ikulu jijini Dar es Salaam na kuzaa embe nyingi sana zenye kuonesha muungano ulioleta faida kwa wananchi pamoja na waasisi wa muungano huo wa Tanganyika na Zanzibar. Bwana Hassan Omar Mzee, ambaye alitambulika kwa jina la maarufu Hassan Mkele, na pia ni mwanzilishi wa Zanzibar Young Pioneer eneo la Kariakoo kabla ya mapinduzi ya Zanzibar.
Mwanzilishi wa Zanzibar Young Pioneer Ambayo Zanzibar Young Pioneer ilianza Kariakoo kabla mapinduzi ya tarehe 12 Januari. Wakati huo vijana wanaleta hope, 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 vijana huru, wanti ya kishindo, bendera ya pepea hapa Zanzibar. Lakini baada tu mzee Abeid Amani Karume kurudi Ujerumani, akaja kwa mara ya kwanza Afro Shirazi Party Youth League, akasema, na ndiye aliyoasisi Zanzibar Young Pioneer, vijana wote wadogo wanaolelewa na vijana na umoja wa vijana, kwa mfano bara na nini Ujerumani wanaita Youth Brigades na nyinginezo, FDJ, Free Deutsche Jugend na wengineo, walikuwa wanaitwa Zanzibar Young Pioneers, wanaitwa Pioneers. Therefore na nyinyi kwa sasa hivi mtaitwa Zanzibar Young Pioneers. Ikawa jina la Zanzibar Young Pioneer limetasisiwa tarehe 3 Machi 1964. Hapo ndio vuguvugu la Zanzibar Young Pioneer likaanza kuingia mashuleni, kupata walimu watakaosaidia kina Abu Talibu na wenzake, kina Haji Madini na wengineo. Madhumuni ya kuchukua walimu kwamba ndipo tutakapowapata watoto, kwa sababu watoto huwezi kuwapata isipokuwa mashule. Ndio akaanzishwa Zanzibar Young Pioneer kwa kipindi hicho. Ikaendelea hivyo na kadhalika na kadhalika. Mimi mwenyewe naweza nikasema kwa muda wote huo, kwa bahati nzuri au mbaya, nikapata mafunzo mbalimbali katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuwafundisha wenzangu mambo ya kikakamavu, paredi na kadhalika, ujasiri na maarifa na wengineo, kupita kwa kamba na kadhalika. Nataka niseme, nitasema ni udongo, kwa sababu uhai wake upo huu udongo, uko katika kumbusho kuu mpaka sasa, baadhi ya sehemu iliyobakia ambao ni udongo uliochanganywa kutoka Tanganyika na udongo uliochanganywa kutoka Zanzibar katika sehemu mbalimbali ambazo zinakusanywa udongo au zinafanya au vyanzo vya kupeleka vya kuzalisha miche, sijui mtahitaji, lakini udongo huo ulichukuliwa kule ambao ni fertile soil, na fertile soil ya Tanganyika ikakusanywa pamoja siku ile ya tarehe 26 April 1964, na ulifanywa swala lile lilifanywa National Stadium kwa wakati huo ikiitwa hivyo Mgulani, na waliochanganya udongo huo walikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikamata kibuyu kidogo kilicholetwa na Hadija Abbas ambaye ndio mwenzangu huyo hapo, na kibuyu kikubwa kilichukuliwa na Sifael Kunda, ambavyo vyote ndio vyenye udongo, ambapo mwalimu akachukua vyote viwili akavichanganya ndani ya poti kubwa ya Muungano. Poti ya Muungano tuliikamata mimi na Hassan Ali Mrema, Hassan Ali Mrema. Mimi Hassan Omar na Hassan Ali Mrema tukachakamata, ambao ukachanganywa udongo. Baada ya kupatikana ule udongo, haukuishia hapo. Ulichukuliwa moja kwa moja ukapelekwa Ikulu, ukapandwa mwembe ambao mwembe aina Shamwita. Na mwembe huo upo kama haujakatwa baina juzi na jana, lakini kwa mpaka kumbukumbu yangu najua bado haujakatwa. Ni mkubwa na ulio nawiri sana na unazaa, naweza kusema kipindukia kile kiwango cha miembe mingineyo. Umethibitisha sasa kama ni mwembe wa Muungano. Huo ndio mwembe uliooteshwa wakati huo na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya kuoteshwa, shimo lake kichimbwa katia, tukampa keni ya kutia maji. Keni ya maji, najua nakusudia ndoo ya maji, akautilia maji na mti huo ukanawiri hadi ile. Muungano ni chanzo kizuri kwa sababu kwanza umeleta history ya wananchi wa Zanzibar na Tanganyika, kwa sababu uzawa wa Zanzibar na Tanganyika utauona ni mmoja, hauko mbali sana. Kuna kabla hata hapo mapinduzi ya tarehe 12 Januari, Kuna Wazaramo waliozaliana na Zanzibar, kuna Wandengereko waliozaliana na Zanzibar, na makabila mengine mbalimbali yaliozaliana na Zanzibar, na kuna Matumbatu waliozaa bara na makabila mengineyo yaliozaa bara. Kwa hivyo bado muungano haujawa wakati huo, lakini baada ya mapinduzi ambapo muungano ukawa unazidi, ni kuimarisha tu yale matendo ambayo walikuwa wakifanya wazee wetu kwa muda wote, kuyafanya kuwa ni mamoja.
Na msikilizaji, huyo ndiye Mzee Hassan akieleza na kufafanua mengi ambayo yanayohusu muungano huo ambao alikuwa sambamba na Bi Khadija Abbas ambaye alikuwepo katika wanawake waliohusika na udongo huo uliounganisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Khadija Abbas ni moja ya mwanamke ambaye alikuwa kijana miaka hiyo, mwenye umri wa miaka 16 wakati huo, akiwa miongoni mwa vijana waliounganisha udongo huo. Anafafanua zaidi kuhusu muungano huo wa Tanganyika na Zanzibar.
Tangu tulipochanganya udongo mimi nilikuwa na miaka kama 15 na nusu, 16 kamili haijatimia bado. Na nilikuwa ndani ya gwaride la Young Pioneers nacheza bado niko skuli. Ilivyokuja muungano tukateuliwa, tukaletwa hapa kuja kucheza gwaride. Alikuwa tunacheza gwaride. Kwa bahati nikateuliwa kuchukua udongo wa Zanzibar nikaleta hapa. Na huyu bwana akachukua chungu na huyu akachukua chungu na mimi huyu akachukua udongo wa Tanganyika ndani ya kile kibuyu kikubwa, udongo wa Tanganyika, kile kibuyu kidogo udongo wa Zanzibar. Na mimi nitoka Zanzibar ndio nikachukua udongo wa kwetu. Tukafika uwanja wa Taifa pale, tukampa marehemu. Huyu akatoa na mimi nikatoa, tukampa marehemu Julius. Ndipo alipochanganya na wale wabeba viungo wa wanaume ndio ukatiwa ndani ya vile viungo, ikawa ndo muungano, ukachanganyishwa udongo wa Tanganyika na wa Zanzibar.
Ninavyofahamu mimi, muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar ulifanyika kwa sababu zifuatazo: kutokana na kuwepo kwa mahusiano ya karibu ya kihistoria baina ya Tanganyika na Zanzibar kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo udugu wa damu, biashara na utamaduni, uhusiano wa TANU na Afro Shirazi Party pamoja na mengineo. Huyu hapa ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaeleza muungano.
Jitihada yangu ilikuwa ni kushawishi nchi za Afrika Mashariki zote, Kenya, Uganda na Tanganyika na Zanzibar, tuungane tuwe nchi moja. Kwa hiyo wakati yanafanyika mapinduzi ya Zanzibar, nilikuwa nimo kati kati ya mazungumzo na Kenyatta na Obote juu ya kuona kama nchi zetu zinaweza zikaungana zikawa nchi moja. Ni tangu kabla ya uhuru wa Tanzania, Tanganyika kupatikana mpaka leo. Naamini basi historia imetufikisha hapa tulipo leo. Najiita Mtanganyika. I would prefer to call myself an African kama Afrika ingekuwa yote iko pamoja, au angalau an East African. Lakini hii kugawana vipande hivi tangu zamani, I don't believe it. Na sasa mnakazana, mnataka kugawana zaidi hata kile ambacho tumekifanya kikubwa pamoja, nataka. I've never believed in this. So nilikuwa nafanya jitihada ya kuona kama nchi zetu zinaweza kuungana, nchi za East Africa zikaweza kuungana. Wakuria wa Amara pale na Wakuria wa Kenya ni wale wale, Wamasai wa Tanganyika na Wamasai wa Kenya ni wale wale, Wahaya wale na majirani zao wa Uganda ni wale wale. Basi nifiki angalau sisi ambao tumekuwa chini ya himaya ya Kiingereza, angalau sisi hao tuliokuwa chini ya himaya ya Kiingereza tungeweza tukakazana, tukawa nchi moja.
Makala maalum ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar siku ya leo haina la ziada. Nikukumbushe tu siku ya leo tuliangazia juu ya miaka 55 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar iliyowahusisha vijana wakati huo, kwa sasa ni wazee, ambao wanakuzungumzia historia ya kuunganisha udongo huo uliohusisha Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar, ikiwahusisha majemedari wawili waliotambulika kwa majina la hayati Sheikh Abeid Amani Karume na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio ambao waliosababisha kuwepo kwa muungano huo ulioweza kuleta faida nyingi sana kutokana na mahusiano mazuri chama cha TANU na chama cha Afro Shirazi Party. Kwa niaba ya Bibi Khadija Abasi na Hassan Omar Mzee, Ni miongoni mwa waasisi walioshiriki katika kuunganisha udongo wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Zanzibar, iliyowahusisha majemedari wetu hayati Sheikh Abeid Amani Karume na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikwambie shukran kwako. Ni mimi Rauhia Musa Shabani, mtayarishaji na mwandaji wa makala hii maalum.